Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Rais Xi Jinping wa China amekuwa akihimiza kuhifadhi utamaduni mzuri wa jadi kuwa ni msingi wa maendeleo ya nchi na kuwa kurithi hazina hizi za kitamaduni kutasaidia kujenga maisha bora ya baadaye.
Dhana ya Xi inaangazia msemo maarufu wa Kichina unaosema fahamu mambo ya sasa kwa ya kupitia yaliyopita, yenye maana ya kupata maarifa mapya kwa kupitia upya yale ambayo umejifunza. Msemo huo umenukuliwa kutoka nukuu za Confucius ambazo ni mkusanyiko wa mawazo na misemo kutoka kwa mwanafalsafa na mwalimu wa kale wa China Confucius. Mwishoni mwa mwaka 2013, wakati Xi akiwa rais wa China kwa takriban miezi 6, alifanya safari maalum huko Qufu, mji alikozaliwa Confucius na mahali pa kuzaliwa kwa nadharia ya Confucius katika mkoa wa Shandong, kukagua jumba la makumbusho la Confucius, pia taasisi ya Confucius. Katika ziara hiyo, Xi alinukuu zaidi ya mistari 10 ya kutoka kwenye nukuu za Confucius. Chini ya miezi 6 baada ya ziara yake ya ukaguzi huko Qufu, Xi alifanya safari maalum katika chuo kikuu cha Peking kumtembelea Profesa Tang Yijie mwenye umri wa miaka 87 ambaye alikuwa msomi mkongwe wa falsafa wa China na aliongoza mkusanyiko mkubwa wa vitabu vya kale vya Confucius vinavyoitwa Mkusanyiko wa Maandishi ya Confucian. Nadharia ya Confucius, dini ya Kidao na dini ya Kibudha ni vyanzo vitatu kuu vya utamaduni wa jadi wa Kichina, lakini nadharia ya Confucius haijawa na mkusanyiko kamili unaojumuisha maandishi yake zote. Ndiyo maana Profesa Wang alidhamiria kutekeleza mradi huo. Mkusanyiko wa maandishi ya Confucius utakuwa na aina zaidi ya 3,000 za fasihi ya Confucius, ambayo itakuwa kubwa kuliko Siku Chuanshu, ambayo ni mfululizo mkubwa zaidi wa vitabu katika China ya kale. Mkusanyiko wa maandishi ya Confucius ni harakati ya maisha ya Profesa Tang na pia iko ndani ya mawazo ya Xi. Septemba mwaka 2014, Xi alinukuu maneno haya kutoka nukuu za Confucius kama hotuba yake ya ufunguzi wa kuwakaribisha wageni kutoka duniani kote. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa kiongozi mkuu wa kitaifa kuhudhuria na kuhutubia kongamano la kimataifa kuhusu kuzaliwa kwa Confucius. Kutoka Qufu na chuo kikuu cha Peking hadi semina za nadharia ya Confucius, Xi alizungumzia na kutoa kipaumbele maalum kwa nadharia ya Confucius katika matukio tofauti ndani ya mwaka. Kwa upande mmoja, alichota busara kutoka kwa utamaduni bora wa jadi wa China, ikiwa ni pamoja na nadharia ya Confucius, na wakati huo huo anatafuta ufumbuzi kutoka kwenye nadharia hiyo wakati akikabiliana na matatizo ya sasa duniani. Dunia nzima ni kama jumuiya moja inayofuatiliwa na watu wanaofuata nadharia ya Confucius wa kale wa China. Pia ni suluhu ya China iliyotumiwa na Xi Jinping alipokuwa akikabiliana na suala la nyakati hizi. Ulimwengu unakuja nini na tunapaswa kufanya nini?
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.